Nini hamtaki?
Jitokeza kwa sababu pia
Lengo lenu mlikuwa mnataka kuiangamiza club, kwa sababu silikuwa mnamkumbatia mwekezaji,
no, kwa sababu pia Mkai, mind you,
kwamba mwekezaji mnaona kabisa kwamba hii njia tunayopita, kwa sababu Mo anataka yeye kuwa mwekezaji yeye peke yake,
ndio nakwambiaje,
yeye peke yake.
hiki unachokiona sasa hivi inawezekana upande huo wa uwekezaji kuna vitu walikuwa wanaambia viongozi wengine ambavyo nao walikuwa wanaona kwamba hivi vitu vinawezekana, baada ya kuona
Alikuwa
Mimi
kwamba hivyo vitu haviwezekani,
Mkai.
wanadanganya sasa.
siamini kwamba alikuwa anawaambia,
Mkai.
quite possible. Lakini pia
sema walikuwa kitu kimoja.
kitu kingine ninachotaka kukwambia, mimi siitazami namna hiyo.
Yes. Niko na wewe.
Ndio.
Mimi siamini hicho unachokiamini wewe. Lakini kingine ambacho nataka kukwambia ni kwamba upande wa mwekezaji nao wanachama nao pia walikuwa na utetea sana.
Ndio. Naam.
Sisi mara nyingi hapa tumewahi kuzungumza, unaweza ukafuatilia hata zile video zote zilizoko on record.
Yeah.
Tunazungumza hapa kwamba matatizo ya Simba, kuna siku mimi nimewahi kuzungumza hapa, sawa, na kwa bahati nzuri ulikuwa host wewe. Niliwahi kusema hapa kwamba matatizo ya Simba yanaanzia juu kabisa, yani hayaanzii katikati, kama ambavyo nikatoa mfano wa samaki kwamba samaki huwa anaoza kuanzia kichwani.
Okay,
Umeelewa? Kwa hiyo siku zote huwa tukizungumza hivyo, wanachama hawa hawa wanakuja wanatetea as if kuna maneno huwa yanatoka kwamba nyinyi hamwezi kutoa hela zenu, sasa leo matatizo yameibuka, wanaweza wakaona picha halisi.
Na uko sahihi kamanda, wakati
Kwa hiyo hata wanachama wenyewe kwa wingi wao nao ni tatizo, na walikuwa sio Mangungu na Try Again tu, hata wanachama wengi.
walikuwa upande wa uko sahihi. Wakati tunakwenda kwa wachambuzi wengine, kamanda, na kukumbusha kwamba wakati wanachama walikuwa wanamuunga mkono Mo, waliokuwa wanawaaminisha kwamba Mo anafanya vizuri, anaisaidia Simba,
Yeah.
Ndio.
ni hawa viongozi wao ambao ndo walikuwa wakija mbele hivi wanasema tajiri amefanya hivi, ameahidi hivi.
Ndio.
Kwa wanachama wao wanaunga tu mkono wanakwenda. Magunga, ulikuwa una hamu na gamu kutaka kuchangia, kwa hiyo tukupe nafasi.
Naam.
Wakati huo pia mkali wa Dimba tunamkumbusha msikilizaji Saidi Tuli anatusikiliza, anasema anatamani kutoa maoni.
Naam.
Kwa hiyo tutakapokwenda tukitoka kwa wachambuzi tutaungana na Tuli na Magori pia tumemwambia yeye pia baadaye watoe majibu, kuna majibu tunayataka hapa.
Safi. Naam.
Kwa hiyo huko alipo tutawapigia simu.
Sahihi.
George Magunga, karibu sana.
Naam. Mimi kabla sijachangia chochote, naomba mnisaidie kuwataja wale friend of Simba ambao mnawafahamu.
Ndio. Friends of Simba. Mo Dewji mwenyewe ni Friends of Simba. Yupo Mulamu Ng'ambu, Mulamu Ng'ambi, yupo Crescentius Magori, yupo
Yeah.
Try again.
Try Again, yupo Mkwabi, wale wenye nguvu hao, wakina Kajuna, Friends of Simba hao.
Yupo Mkwabi.
Evans Aveva pia, Kasim Dewji.
Evans Aveva ndio, Kaburu, Kasim Dewji, unamtaka nani tumemsahau?
Jana nilitumia muda mwingi sana kufanya uchunguzi kuhusiana na hili sakata, na ndio maana nikaanzia hapo.
Kwenye Friends of Simba.
Hawa ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza kukamatwa kutoa maelezo.
Ndio. Friends of Simba.
Yaani haya yote yametokea yalianzia hapa
Yeah.
Ndio.
kwa friend of Simba. Unanielewa? Na inasemekana hawa watu walimpa ahadi Mo Dewji kwamba atakuwa sehemu ya, yaani itakuwa ni sehemu ya, atachukua sehemu kubwa ya umiliki wa Simba Sports. Yaani kila kitu kitakuwa chini yake.
Friends of Simba ambao ni tawi yenye nguvu na walikuwa na fedha na wanazo.
Friend of Simba. Na mchakato ulianza 2018. Na hata katiba ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kumlinda mwekezaji.
Ndio. Sahihi.
Sahihi.
Sio kama unanielewa.
Uko sahihi.
Kundi la pili ambalo wanatakiwa kukamatwa kwa haraka ni wale wanachama waliokuwa wanashiriki vikao kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu wale wanachama wengi wao inaonekana walikuwa wanaingia kwenye vikao wakiwa na script maalum. Unanielewa?
Ndio.
Yaani kwamba na wenyewe wakiingia kwenye vikao wanaenda kumlinda mwekezaji.
Ndio.
Na ndio maana akitoka pale ukihojiwa na waandishi wa habari, maongezi yao mengi ni kumlinda mwekezaji.
Mwekezaji. Ndio.
Sasa nianzie kwenye huo mfumo wa mabadiliko ambao BMT walitoa maelekezo kupitia mwanasheria mkuu wa serikali kwamba kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye katiba ya Simba.
Ndio. Ndio.
Sehemu ya kwanza mabadiliko, Juma, ni kwenye mfumo wa uongozi. Ni kweli kama ambavyo amezungumza Hussein Simba kwamba kinachotakiwa ni kwamba mwenyekiti Wa wanachama ndiye ambaye anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wanachama.
Mwenyekiti aliyechaguliwa. Ya, kabisa.
Kwa sababu ya kwanza ni kwamba huku ndipo ambapo kuna nguvu zaidi kwa maana ya asilimia.
Ya.
Na kwenye swala la fedha ama uchumi ama nani anatoa fedha nyingi kwenye uendeshaji wa taasisi ni wanachama na sio mwekezaji, kama ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza.
Ndio.
Lakini sehemu nyingine walisema warekebishe ile sentensi ya asilimia 49 ni kwa ajili ya mwekezaji au anapewa mwekezaji.
Ya.
Asilimia 49 inabidi wapewe wawekezaji. Kuanzia wangapi?
Watatu.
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 Ya. Uko sahihi, uko sahihi.
Unanielewa? Sehemu nyingine ya marekebisho ni kuhusiana na mali za Simba Sports.
Asset hizo.
Unanielewa? Walisema hivi BMT kwamba mali zisizoshikika wala kuhamishika zinapaswa kuwa chini ya upande wa wanachama na sio mwekezaji.
Ndio.
Ndio kitu ambacho alikuwa anakipigania mzee Kilomoni.
Mfano mali zisizohamishika ni majengo, ardhi, lakini mali hizo zisizohamishika, zisizoshikika ni tunazungumzia nembo ya klabu, kwa maana ni utambulisho wa klabu, lakini jina lingine, I mean kitu kingine ni jina la klabu.
Zinajulikana. Ndio.
Ya.
Jambo la tatu ni goodwill. Kibiashara tunasema ni uaminifu ama sifa nzuri ya kibiashara.
Ndio.
Vinapaswa kufanyiwa tathmini kwenye makubaliano kati ya hizi pande zote mbili.
B. Ya.
Unanielewa Juma?
Ndio.
Lakini sehemu nyingine ambayo nilifuatilia ni kuhusiana na ile sakata la bilioni 20. Pia lilileta shida, na hapa ndipo ambapo sasa BMT wanalaumiwa kwa sababu kipindi kile ni kweli kwamba Mo Dewji alitoa ile bilioni 20. Lakini makubaliano yalikuwa ni kwamba bilioni 20 itakaa kwenye akaunti neutral. Ile fedha haitatumiwa na mwekezaji wala haitatumiwa na wanachama.
Naona chama.
Lakini fedha inapokuwa benki, manake kuna shughuli nyingine zinakuwa zinafanyika. Wakakubaliana riba itakayokuwa inapatikana kutoka kwenye ile fedha kila mwaka ambayo ilikuwa ni bilioni 2.4 itakuwa inaenda kuendesha operation mbalimbali kwa upande wa wanachama. Baadaye FCC wakawaita hizi pande zote mbili, wakasema mchakato usitishwe kwa sababu mmeshaanza kuweka na fedha na riba zimeanza kutumika pasipo kukamilisha mchakato.
Ya. Ndio zile ambazo tulikuwa tunasikia mara kwa mara hapa kwamba kuna milioni 200 zile.
Unanielewa? FCC walichoamua cha kwanza ni kusitisha mchakato. Cha pili walipigwa faini pande zote mbili.
Ndio.
Umenielewa? Sasa BMT haitakiwa kuanzia hapo, yeye ndo aje afanye maamuzi mengine.
Ya.
Lakini walikaa kimya. Unanielewa? Lakini kitu kingine Juma ambacho nataka nikiongelee hapa ni kuhusiana na budget sasa. Ili sasa wasikilizaji waelewe. Msimu budget ya mwaka 2025 2026 ya Simba ilitajwa ni bilioni 29.6. Unanielewa? Ambapo matumizi yatakuwa ni bilioni 27.2.
Ndio.
Lakini kwenye 2025 26 tuliambiwa kwamba mwekezaji amechangia bilioni 6.
Na ndivyo ilivyokuwa au ndio wakishasema si ndio ilivyokuwa.
Sasa ile ni ripoti ambayo haikukaguliwa. Kwa hiyo inawezekana wewe unasema ndivyo ilivyokuwa, lakini ukiwafuata watu wa Sigwa watakwambia ripoti haijakaguliwa, hatuna uhakika na hicho kinachozungumzwa.
Lakini kama walileta kwenye mkutano mkuu, manake ni ripoti rasmi.
Ripoti rasmi ni ile ambayo imefanyiwa ukaguzi na maauditors.
Hawakusema kama ikukaguliwa.
Haikukaguliwa. Kwani uko na mgogoro kwamba watu wanakwambia ripoti haijakaguliwa? Na walikili.
Mwenye
Kuna siku mlikuwa mna moja sijui ni Magori hapa ni Mangungu alikili.
Kwani kuna mtu amekiri? Maanake mtu tu kuamua kusema kwamba bwana hii ripoti haijakaguliwa, mtu anaweza tu akaamua kusema.
kaguliwa. Sure.
Kwa hiyo lazima kauli ya kutoka kwenye mamlaka ambayo inaaminika na kila mtu ithibitishe kwamba bwana ripoti imekaguliwa, kwa sababu hata
Sahihi. Sahihi. Kwamba ripoti haikukaguliwa. Naomba Magunga twende na ripoti ilikaguliwa.
Okay, nitakuja kukwambia kwa nini ripoti haikukaguliwa.
Okay.
inawezekana kweli haikukaguliwa, lakini tunachotaka ni uhalisia tu kwamba je, kweli ilikaguliwa au haikukaguliwa.
Sahihi.
Na pia
Kukaguliwa.
Okay, fine.
kama haikukaguliwa na watu wakakaa kimya wakati huo wa kulalamika, nao ni sehemu ya tatizo pia.
Ni tatizo kabisa.
Okay, niendelee.
Kabla ya kuendelea, Hussein Simba ametuma ujumbe anasema mkai huyo mchambuzi anapiga Rungu kichogoni kabisa. Nampa pongezi sana. Jamaa anapiga mule mule. Kwa utafiti ulioifanya ni vitu vingi sana unavyovizungumza ni ukweli, na hata mimi hivyo vitu pia nimevifuatilia.
Tuendelee na ripoti iliyokaguliwa.
Kwa hiyo kama ripoti ilikaguliwa, maana yake kama ripoti ilikaguliwa,
Kwa hiyo piga nondo, piga nondo.
Ndio.
tuchukue zile bilioni 6 kwenye hii bajeti ya bilioni 29.6, maana yake mwekezaji alichangia bilioni 6, klabu ilitoa zaidi ya bilioni 23.6.
No.
Ndio.
Kwa bado inaonyesha kwamba BMT walikuwa sahihi kusema kwamba muundo wa kiutawala ubadilike ndani ya Simba, kwa
Yeah.
Ndio.
sababu hata kwenye eneo la fedha upande wa wanachama wanatoa fedha nyingi zaidi kuliko upande wa mwekezaji.
Kuliko mwekezaji. Sawa.
Msimu uliopita wa 24-25 bajeti ya Simba ilikuwa ni bilioni 26, lakini mwekezaji alichangia bilioni 4.
Ndio.
Bado inaonyesha upande wa wanachama walikuwa wanatoa fedha nyingi zaidi.
Ndio.
Ukikompea bajeti za misimu miwili mfululizo, utagundua kulikuwa kuna ongezeko la asilimia 13.5 kutoka kwenye bajeti ya mwaka 2024-25 mpaka mwaka 2025-26.
Ndio.
Sasa kitu kingine ambacho nataka nikizungumzia hapa kuhusu mwekezaji. Kumekuwa na malalamiko kwamba mwekezaji hatoi fedha wakati mwingine haya mambo.
Na jana watu wamesema, sio kumekuwepo, jana ndo walisema pale kwamba hatoi pesa, kazima simu.
Simba haina makubaliano ya kimkataba na Mo Dewji kwamba anatakiwa kutoa pesa Simba Sports Club.
Ndio.
Haina makubaliano ya kimkataba.
Ndio.
Na tukisema haina makubaliano ya kimkataba ni kwa sababu mpaka sasa kitaratibu huyu sio mwekezaji wa Simba Sports Club.
Ndio. Ndio, kwa sababu mchakato hujakamilika pia.
Haujakamilika.
Uko sahihi.
Kwa kama mchakato hujakamilika, pia bodi ya wakurugenzi sio halali.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Tulisikia hapa kuna taarifa zinasema kwamba kuna emails zimetumwa, sijui japokuwa hazijathibitishwa, utamuuliza Magoli au Mangungu mwenyewe kwamba mwekezaji ametuma ripoti za madeni ya thibitisho and then hajui anadai kiasi gani.
Ndio.
Hapo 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 tu. Ulivyosema kwamba hakuna makubaliano ya yeye kuwa anatoa hela yake. Nadhani pia hata hiyo ya kwamba anaidai klabu hakuna mahali kokote alikokubaliana na watu kwamba ana utaratibu wa manake kukopa mtu na kukopa na kudaiwa lazima awepo
Ndio nataka nije sasa hapo.
Na kamanda, kiufupi ni hivi, wewe ukiona unapigwa zengo, umetoa pesa nyingi, lazima udai.
makubaliano.
Alafu ili
Sikiliza Mkai.
No,
usepe.
No.
no, huwezi kudai from nowhere.
Kiufupi kama alivyosema Kamanda, kama mtu anadai maana yake alikukopesha.
Yaani haiwezekani, ni kama
Ndio.
Yes. Kwa hiyo amerudi kudai haki yake aliyokupa wewe.
yaani wewe Mkai, kwa mfano unamtongoza mwanamke, sawa, ukamnunulia simu, mnaachana, unaidai ile simu.
Baada ya kuona zengo.
Nachukua.
Kama mlikuwa na makubaliano kwamba bwana, hii simu utaitumia muda ambao mimi na wewe tuko kwenye uhusiano tu, tukiachana mimi naichukua simu yangu.
Sasa Juma.
Yes, you have the right ya kudai. Lakini kama ulikuwa unampa mtu hela, yeye hajui kama kuna kudai na kudaiwa. Uwezo ukaja ukazunguka ukasema unamdai huyo mtu.
Sasa Mkai, kudaiana kwa labda huu mfano aliotolea kamanda, labda sijui umempa simu mwanamke wako na vitu vingine kama hivyo na madai ya kampuni, inakuwa ni vitu viwili tofauti. Simba ikifanikiwa kufanya mabadiliko ya katiba, huu utawala wa bodi ya wakurugenzi unaondoka, unakufa. Na ndio maana unaona sakata la katiba mpya limekuwa ni kizungumkuti.
Yeah.
Kwa hiyo wakati unaendelea na kwa kuweka sawa, manake bodi ya wakurugenzi ambayo ipo kihalali kwa sababu inatambulika kikatiba.
Haipo kihalali.
Katiba si ndio inaongoza klabu?
Mchakato hujakamilika.
Mchakato wa nini? Wa nini?
Mchakato hujakamilika kwa sababu mpaka leo hii, subiri kwanza.
Kinachoongoza mchakato ni nini? Mchakato huu wote unaongoza.
Mchakato wote, ngoja nikwambie, moyo wa mchakato kukamilika ni katiba.
Of course, katiba ipo au haipo?
Katiba ina makosa ambayo anatakiwa kufanyia marekebisho.
Ehe.
Very good. Lakini ikiwa haijafanyiwa bado katiba, Simba ina katiba haina?
Wanayo katiba.
Wanayo. Kwa hiyo katiba ina mapungufu.
Ambayo wanachama wengi walipigia makofi.
Yes. Walipiga, unataka mimi niko pamoja na wewe, lakini kuna vitu tunaweka sani sawa sawa na ni mfano tu mdogo mkali.
Naam.
Sisi nchi yetu tuna katiba, inaweza ikawa na mapungufu, lakini hiyo katiba ndio inayotuongoza na
Tuendesha.
Yeah.
inatuendesha kwa sasa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba pamoja na mapungufu yake kuna mtu yuko madarakani au anafanya jambo tofauti.
Okay.
Kwa maana yangu ilikuwa ni nini? Ni kwamba kwa sababu katiba ya subiri, kwa sababu katiba ya Simba ina makosa, haiondoi uhalali wa hiyo katiba, kwa sababu BMT hiyo katiba iko kwao na wanaitambua.
Naweza ina makosa.
Kwa hiyo kwa sasa tuende kwamba hiyo bodi inafanya kazi Inatambulika na inaongozwa kikatiba, ukiachilia mapungufu ya kikatiba ambayo ndio unasema ikirekebishwa bodi inakosa nini?
Bado siungani na wewe kwa sababu kwenye hii katiba ambayo ina makosa, kwenye hii katiba ambayo ina makosa mpaka sasa kwa kutumia katiba hii mchakato haujakamilika.
Uhalali. Karibu. Ndiyo.
Sawa, endelea.
Naomba nimalizie.
Endelea.
Na kitu kingine ambacho nataka nizungumzie hapa Juma ni nilikuwa nazungumzia hiyo issue ya madeni. Naweza nikawapa hii story, labda kuna watu wengi hawaifahamu. Inavyosemekana ni kwamba ndani ya taasisi aliletwa mkaguzi, auditor, baada ya hii ripoti ya madeni kupelekwa ndani ya timu. Na mkaguzi ambacho aliomba ili kuthibitisha hizo taarifa, aliomba vitu vingi, katiba, hizo loan agreement, unanielewa, makubaliano ya kimaandishi. Sasa makubaliano ya kimaandishi yalikuwa hayapo
Kati ya Simba na mwekezaji.
Kwenye eneo la madeni.
kati ya Simba na mwekezaji. Kwa kama makubaliano ya kimaandishi hayapo, auditor hawezi kuthibitisha kwamba hii klabu inafanyaje, inadaiwa na mwekezaji.
Na by default tunaweza kusema Simba haidaiwi.
Simba haidaiwi.
Na Simba haimdai Mo fedha yoyote kutoka kwa ajili ya kwenda kusajili na vitu vingine, kwa sababu hakuna agreement yoyote.
Exactly, kwa sababu hakuna hayo makubaliano.